KTN.
Wanachama wa kundi la mashirika ya kijamii kuhusu ugatuzi hapa nchini yamekosoa hatua ya kuweka hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge, yani NG-CDF, ile hazina ya ustawishaji na hatua za makusudi za NGAAF na ile ya usimamizi wa maseneta, wakisema kwamba itahujumu kanuni ya kutofautisha mamlaka. Kundi hilo linashikilia kuwa wabunge wanapaswa kusalia na majukumu yao ya usimamizi, utungaji sheria na uwakilishi badala ya kusimamia fedha moja kwa moja. Ingawa wanaunga mkono fedha za kuwafikia wananchi wa ngazi za chini, hilo linapaswa kufanyika kupitia miundo ya kikatiba iliyopo, yani serikali ya kitaifa na zile za kaunti.
The Constitution of Kenya identifies division of revenue between two levels of government. That is the national government and the county governments. The NG-CDF brings about confusion in this process, which is very elaborate.
It lacks specificity of setting out the amount of resources. It has no accounting officer and do not spell areas of coverage, has demonstrated the Judiciary Fund in Article 173 of the Constitution of Kenya.
The bill requires all the three funds to be appropriated from the national government share of revenue as divided by the National Division of Revenue Act 4 in Article 218. Given the role of the National Assembly in the division of revenue, the amendment bill will, if successful, lead to constitutional entrenchment of the bias by the National Assembly in favor of the national government. Observe.
We are not opposed to funds going to communities, but they must go to communities through established constitutional structures, which is the national government and the county government. So at no point we are opposed to resources going down to the people, because devolution is a principle of this constitution, a key anchor for the Constitution of Kenya 2010. What we are opposed to is money being channeled through structures that distort established mechanisms that are already provided for in the Constitution.
Mwanamuziki wa nyimbo za